Shirikisho la mchezo wa Tong Il Moo Do tawi la humu nchini limetoa wito kwa Rais William Ruto kuingilia kati na kuhakikisha anakwamua mzozo uliopo kati ya shirikisho hilo na Wizara ya Michezo ambao unatishia maandalizi ya makala ya 12 ya kimataifa ya mchezo huo. Akizungumza na wanahabari mapema leo, naibu katibu mkuu wa shirikisho hilo humu nchini Elvis Malipe amesema mashindano hayo hayakuweza kuanza hii leo kama ilivyopangwa kutokana na ukosefu wa fedha za ufadhili kutoka kwa serikali. Malipe amesema hii ni mara ya pili kwa mashindano hayo kutatizika baada ya kuahirishwa mnamo Agosti mwaka huu, jambo linalotishia taifa kuwa katika hatari ya kupigwa marufuku na shirikisho la dunia la Tong Il Moo Do iwapo litashindwa kuandaa mashindano ya kimataifa ya mwaka huu.
We have confirmation from over 30 countries. They have shown interest in participating in this year's event. They have, however, not yet come because there's some uncertainty by the Ministry of Sports in terms of funding for this year's event. We had planned for this year's event to be in August, but we had some issues with the funding back then, so we pleaded with the World Tong Il Moo Do Federation to push the event to December so that we can save the situation, basically rescue our country from the sanctions or from being banned from ever hosting an international event again. So this year, this event was supposed to be happening in August. But because of the unavoidable circumstances back then, we are here today. The funding is not yet confirmed yet, and we are now pleading to the president to take control and rescue the situation, because as we speak right now, we are on the verge of being banned by the World Tong Il Moo Do Federation from ever hosting another event.
Malipe aidha amesema timu kutoka Japan, Paraguay, India na Uganda tayari zimewasili humu nchini kwa mashindano hayo yanayotarajiwa kufanyika katika shule ya Aga Khan.
As we speak right now, we have participants who have already arrived from India, Japan, Paraguay, Uganda, and we are expecting more teams to be jetting into the country. But we are, however, also having challenges convincing them to come because we have not brought in our event officials who are supposed to manage the event, and they come from the same country. So when we do not bring the officials in, the players also have question marks whether the event is on or not, so they avoid coming. That is the challenge we have. So we are pleading with the president to rescue the situation, because we tried to seek audience with the Ministry of Sports through the Cabinet Secretary and the Principal Secretary, but we have not yet managed to get basically our...
Salma Abdalla ambaye ni mkufunzi wa timu ya Jasiri upande wa kinadada ameutaja mchezo huo wenye asili ya Korea na ambao unachanganya mbinu za mchezo wa karate, taekwondo, taichi, aikido na judo unalenga kuwapa hususan kinadada uwezo wa kujilinda na kuwapa nidhamu wakati huu ambapo visa vya dhuluma dhidi ya wanawake vimeonekana kuongezeka.
We've been fighting to onboard girls in this game to learn self-defense with the current femicide cases going on in the world globally. I've been fighting to try and eliminate such kind of pandemics in the world, and it's really frustrating that we are not given that opportunity to keep on motivating girls on board to learn self-defense, because it's through this game that I was able to pull a lot of girls to learn self-defense.
Kumbukwe kuwa Kenya ni mabingwa watetezi baada ya kushinda medali 46 za dhahabu, 54 za fedha na 93 za shaba katika mashindano ya mwaka jana kwenye ukumbi wa Aga Khan. Ali Vincent, Benvin TV.